Asanteni. Nataka niweze kuchukua nafasi hii kuwakaribisha kwenye studio BND TV ambao tunawaletea mafundisho mbalimbali, na siku ya leo ni siku ingine bado tunataka tuweze kuchimba na kuchimbua vitabu, na siku ya leo tutachunguza kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo ni kifo ambaye ni tofauti sana na wengine waliokufa kabla yake. Na ukitaka kujua ya kwamba kifo cha Yesu ni tofauti kabisa na vifo vingine, utapata ya kwamba kifo cha Yesu kinajadiliwa ama mijadala inawekwa kwa ajili ya kujadili kifo cha Yesu. Na sio Wakristo tu na Waislamu wanaojadiliana kuhusu kifo cha Yesu, bali Waislamu kwa Waislamu wanajadiliana kuhusu kifo cha Yesu. Na leo nataka niweze kutumia vitabu vyote hapa. Niko na Qur'ani. Hii Qur'ani ambayo niko nayo ni Qur'ani ambayo inatumiwa na Waislamu wa dhehebu la Ahmadiyya, dhehebu la Ahmadiyya, ieleweke hivyo. Na hii Qur'ani nyingine inatumika na Waislamu wa dhehebu la Sunni. Kwa hivyo Wasuni na Wahamadia, Wahamadia na Wasuni wanajadili kifo cha Yesu kwenye vikao vyao, yaani wanaweka kikao, wengine wanasema Yesu alikufa, wengine wanasema hakufa. Wasuni wanasema Yesu hakufa, hawa nao wanasema Yesu alikufa. Na Biblia nayo inatumika na Wakristo ambaye inasema Yesu alikufa na akafufuka. Yesu alikufa na akafufuka na akaenda mbinguni. Hawa nao wanasema Yesu hakufa, alinyanyuliwa mbinguni. Hawa nao wanasema Yesu alikufa na hajafufuka, bado angali kaburini. Kwa hivyo hapa niko na vitabu vitatu ambavyo ninaweza nisitumie nikitumana. Kuna kitabu kingine kiko kule kwa maktaba kinaitwa Mfalme Muislamu. Mfalme Muislamu, naomba uweze kuniletea. Kabla sijaweza kuingia katika somo la siku ya leo, nataka niweze kuomba. Nataka niweze kuomba na ninaomba tuweze kuomba pamoja na Wakristo wale ambao wanafuatilia, wale ambao wanafuatilia kwa makini sana. Na tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunalisifu na kuliinua jina lako masaa haya, kwa sababu wewe ndiye Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Dunia yote na mbingu zote, wewe ndiye unayeishi na ndiye unayetawala. Jina lako liweze kuhimidiwa milele na milele. Amina. Bwana, wakati wa leo tunataka tuweze kujifundisha kuhusiana na kifo cha mwanao Yesu Kristo, kifo ambaye dunia imekikataa na wale ambaye wamekubali Bwana wamebidi kuchanganyikiwa. Tunaomba Bwana ututumie tu kama chombo tuweze kuleta ukweli ulio wazi ndani ya vitabu vyako vitakatifu. Mungu wetu, tunaomba utubariki na uweze kuwa pamoja nasi mpaka mwisho. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Wapendwa, kabla sijaingia kwenye somo la siku ya leo, nataka kwanza niwajulishe jina langu. Naitwa Mwalimu Francis Ndacha. Hapa niko ni kwenye studio ambaye iko ndani ya mahali ambapo ninapoishi. Mahali ambapo ninapoishi, Mungu ametujalia tumefungua studio, na studio hii ndiyo inayoitwa Biblia Nuru ya Dunia ama BND TV.
Na studio hii tunatazamia ama tuna maono ya kwamba kuna siku itafika na itakuwa televisheni yenye inaonekana kwa manyumba za watu. Watu wanafungua televisheni, wanafungulia, wanaona tukifundisha kwenye studio hii. Tuna imani itawezekana, kwa sababu mahali tumetoka bado ni mbali na ni Mungu ametuwezesha, na bado mahali tunapoelekea bado ni Mungu atakayetupeleka pale, anatutangulia sisi, baadaye tunaona mapenzi yake yakitimilika. Mlango ambaye Mungu amefungua hakuna mwanadamu anaweza akaufunga. Kwa hivyo kama Mungu amefungua ya kwamba tuweze kuhubiri katika njia hii ya studio, tuweze kuwa na TV, hakuna mwanadamu duniani atakayezuia hiyo, haitawezekana. Na kitu ambacho kitafanyika ni kuwezekana mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa, bila kusahau ya kwamba kwa maombi yenu ambaye mmekuwa mkiniombea tangu nilipopata ajali, Mungu wa mbinguni yako pamoja nasi, ya kwamba kama kuna wale ambao walikusudia ya kwamba nitaweza kusimama mahakamani nikiwa mtu ambaye anahukumiwa kama wengine, basi itakuwa tofauti kabisa. Ninajua kwamba kuna watu watakaoumia moyoni kwa sababu yale ambayo walitaka iweze kutimizwa, basi itakuwa ya kwamba haina nafasi ya kutimizwa, bali kuna wale ambao watamshukuru Mungu pamoja nami kwa ajili ya muujiza mkubwa ambaye Mungu anaendelea kutufanyia, na Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Nawapenda sana Wakristo mahali popote mlipo duniani, endeleeni kutuombea, endeleeni kuombea studio hii iweze kuwa studio ya kumtukuza Mungu, iwe studio ambaye itakuwa inatoa mafundisho yenye faida kwa wasikilizaji. Mungu awabariki sana. Ninafurahia sana kwa wale ambao huwa wanatoa comment zao, wengine wanakuja inbox, wengine wananipigia simu, wananiambia wanafaidika pakubwa sana wakati wanapofuatilia mafundisho ya Biblia Nuru ya Dunia. Tumekuwa tukifanya mijadala nje kwenye majukwaa mbalimbali, lakini kwa ajili ya corona basi jambo la mijadala ni kama limesimama, ingawa neno la Mungu halijasimama, lakini kuna njia fulani ambaye tulikuwa tunaendea naye, lakini hiyo njia imesimama. Lakini Mungu naye akafungua njia nyingine ambaye ndiyo hii ya studio ambaye ninawafikia. Na nataka niweze kusema ya kwamba nitatumia vitabu ambavyo vinaaminika, sio vitabu ambavyo kama vile walimu wengi wa Kiislamu wanapolemewa na hoja, unasikia kuna vitabu wanasema ni vitabu za mtaro, ni vitabu za kuandikiwa sijui wapi, na ni baada ya kulemewa na hoja. Kwa hivyo inakuwa msitu wao wa kujificha ni kukataa vitabu vyao. Hapa kuna kitabu ambacho kinaitwa Mwito kwa Mfalme Muislamu. Hiki kitabu kimeandikwa na Ahmadiyya Muslim Jamaat Kenya. Ahmadiyya Muslim Jamaat Kenya. Kwa hivyo jamaa ya Waislamu katika nchi ya Kenya, katika dhehebu la Kiislamu linaitwa Ahmadiyya. Hao ndio wenye kuandika kitabu hiki. Nitaweza kukitumia kwenye mada ya siku ya leo. Wapendwa, nataka niweze kuambia kwamba habari za kifo cha Yesu, ninataka niweze kutumia Qur'ani hizi mbili kama vile ambavyo nimemalizia kuambia. Katika hizi Qur'ani mbili, nimekwambia hii Qur'ani ni Qur'ani ya dhehebu linaloitwa Ahmadiyya. Usisahau Wahamadia. Wahamadia, nitasoma hii Qur'ani yao ambaye aya moja iko mbele kuliko hii. Tunaposoma Qur'ani 457 kwa hii, kwa maneno tutakayetoa hapa Qur'ani 457 tutayapata hapa kwenye Qur'ani 458. Nataka tuweze kusoma Qur'ani zote mbili, na baada ya kusoma Qur'ani zote mbili nitakuambia ni nini ambacho kitakachojiri. Sikiliza na usikilize kwa makini sana. Hii Qur'ani iko na maelezo, iko na maelezo ambayo inaelezewa na wale wenye kutafsiri, na Qur'ani hii pia iko na maelezo. Mwenye kutafsiri Qur'ani hii alikuwa kadhi mkuu wa Kenya, anaitwa Sheikh Farsi.
Huyu naye ameweka maelezo katika Qur'ani yake. Hawa nao katika Qur'ani yao pia nao wameweka maelezo. Sasa ninataka tuweze kusoma Qur'ani 458 katika Qur'ani tafsiri ya Wahamadia. Sikiliza vizuri eh? Tafsiri ya Wahamadia. Waislamu wana madhehebu mengi. Kuna Sunni, kuna Shia, kuna Ahmadia na zingine nyingi ambazo hatutaweza kuzitaja zote kwa saa hii. Sasa hapa kuna maneno nataka tuweze kuyaangalia kwenye asilia ya Kiswahili na asilia ya Kiarabu. Asilia ya Kiswahili, asilia ya Kiarabu. Kuna wale wanachuoni ambao wanaaminika katika imani ya Kiislamu wametafsiri aya na kuweka katika hali ambayo ni ya usawasawa kabisa, ingawa kuna wengine ambao wanatumia ujanja kadhaa wa kadhaa kwa ajili ya kufikisha kile ambacho wanataka. Sasa sikiliza, na kusema kwao, hii ni Qur'ani 458, tafsiri ya Hamadia, mfuatiliaji wangu. Na kusema kwao, hakika tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumfisha msalabani. Unaona, hawakumuua wala hawakumfisha msalabani, bali alifananishwa kwao kama maiti. Na kwa hakika wale waliohitilafiana kwao yakini wanashaka nalo, wao hawalijui hakika yake, isipokuwa wanafuata dhana, na kwa yakini wao hawakumuua. Hapa kuna kitu ambacho nataka nikuelezee ambacho haiko ambapo hautapata hapa kwenye Qur'ani ya Wasuni. Haya maneno hawakumfisha msalabani, alifananishwa kwao kama maiti. Kwa hivyo hawa wanakubali ya kwamba Yesu alifika msalabani, lakini hakukufia msalabani. Hapo hapo msalabani, alipopigiliwa msalabani, basi alisilahi ama alifananishwa kwao kama maiti. Kwa hivyo hawa hawajakataa ya kwamba kuna kifo ama kuna msalaba ambao Yesu alipigiliwa. Hawa wanakubali, wanasema ni kweli Yesu alifika msalabani, alipigiliwa msalabani, lakini hakufa msalabani, alisilahi, alifananishwa kwao kama maiti. Sasa nataka tuweze kusoma maelezo ama fafanuzi ya hiyo aya kwa mujibu wa haya watafsiri wa Qur'ani. Wanatafsiri aje hiyo aya? Katika hiyo aya ya 158 wanasema wamasarabuhu. Hili ni jina la Kiarabu, wanajaribu kulileta tafsiri yake kwenye Kiswahili. Wamasarabuhu, wala hawakumfisha msalabani. Unaona, wala hawakumfisha msalabani. Sasa wanasema baadhi ya watu hufasiri neno hili kuwa neno hili wamasarabuhu hawakumsulubu. Unaona, hawa wamasarabuhu wanalitafsiri lile neno hawakumsulubu. Sasa hawa wanajibu hawa, hawa wanawajibu hawa. Tuelewane vizuri eh? Neno hili kuwa hawakumsulubu kwa maana ya kuwa Nabii Isa hata hakupigiliwa msalabani, sivyo? Hawa wanasema si hivyo. Neno hili maana yake ni kuua kwa kupigilia na kufunga mtini. Unaona, kwa hivyo jina hili wamasarabuhu linatafsiriwa na hawa, yaani linatumika mahali ambapo mtu ameuawa kwa kufungiliwa mtini ama kwa kupigiliwa mtini. Hawa ndivyo wanavyotafsiri neno hilo. Hivyo tumelifasiri hawakumfisha msalabani, ingawa alipigiliwa hasa msalabani, ila tu hakufa juu ya msalaba. Unasikia? Hawa wanasema Yesu alipigiliwa msalabani, lakini hakukufia msalabani.
Unaelewa? Ni Waislamu. Ili Qur'ani dhehebu la Ahmadiyya. Sasa tunakuja kwenye andiko hilo hilo katika Qur'ani ya Wasuni. Hawa ndio wenye kiherehere sana, hawa ni wenye kiherehere. Unajua Waislamu wa Kisuni ama Waislamu dhehebu la Suni ni viherehere, yaani wana maneno mengi yasiyo na point, yasiyo na hoja, yaani ni mkebe usiokuwa na kitu, ndio huwa unapiga kelele sana. Kwa hivyo Waislamu hawa wa dhehebu la Suni hawana elimu, ndio wanapiga kelele, lakini hawa tunaweza kusema elimu yao ni ya juu, wakiwa na wengine wanaitwa Shia, lakini hawa Wasuni ni watu bububu, yaani hawana elimu kabisa, hawana elimu. Wao ukiwashida elimu wanakuja wanajilipua, wanakuja wanakuua, wanakuja wanakujazia hasira. Unaona? Sasa wacha tusome katika hii Qur'ani yao, katika hiyo sura ya 4:157. Kumbuka ile tumesoma 4:158, usisahau. 4:157 inasema hivi: na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kuwa Nabii Isa, ya kumuua Nabii Isa, wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua. Hawa nao nataka tuweze kuchukua fafanuzi ya hiyo aya, tusikie nao wanasemaje. Wale wanasema Yesu alifika msalabani lakini hakukufia msalabani. Sasa tusome hii, wanasema hivi, mpiduo wao wa aya hii walioifanya ya 159, walisoma 157, 157, wanasema wametia ukafiri wao hapa katika hii aya walioifanya kuwa ya 158. Hawa wanajibu, hawa wanasema hawa ni makafiri. Waislamu kwa Waislamu wanaitana makafiri. Kwa nini? Kwa sababu ya habari ya kifo cha Yesu. Wametia ukafiri wao hapa katika hii aya walioifanya kuwa ya 158, na ni kweli wale wamesema hiyo aya ni 4:158. Sasa hawa wanasema hii aya wao wameifanya kuwa ya 158, wakalifasiri ati wakafasiri uongo tamko la wamasalabuhu, tafsiri yake kama ilivyo katika vitabu vya tafsiri vyote na ilivyo katika vitabu vya kufasiri maneno magumu ya Qur'ani kama hiyo Al-Mufradat, na iliyo katika makamusi ya lugha ya Kiarabu yaliyotungwa na Waislamu na yaliyotungwa na wasiokuwa Waislamu. Vitabu vyote hivyo vinafasiri saraba, kumtundika au kugogomelea katika msalaba, akifa humo au kawahi kuteremshwa kabla ya kufa. Katika hiyo Al-Mufradat imeandikwa hivi: asarab, kumtundika mtu kwa ajili ya auawe. Akasema tena kufunga mgongo wake katika ubao, hakusema kumuua juu ya msalaba. Kwa hivyo hawa wanataka kukataa, wanasema Yesu hata msalabani hakufika. Sasa wanasema hawa wanakosea. Waislamu kwa Waislamu, usisahau hatujasoma Biblia. Hawa ni Waislamu kwa Waislamu. Hawa wanasema Yesu alifika msalabani, hawa nao wanasema hakufika. Hawaelewani. Ndio unaona leo Waislamu kwa Waislamu wana dialogue, wana debate, wanajadiliana kuhusu kifo cha Yesu. Hawa wanasema hakufa, hawa wanasema alikufa. Lakini tukija kwenye hoja sasa, hawa wanaweza kuwa juu kuliko hawa.
Hawa nimekuambia ni mkebe mtupu, mkebe usio na kitu, ni kupiga kelele tu. Lakini hawa wanaweza kuwa na elimu kiasi, na ndio naona wengi ambao ni walimu wa Kiislamu wenye wanakuja na hoja kwenye viwanja wanatoa kwa hawa, alafu wanaleta kwenye uwanja. Sasa ninataka nisome maelezo ya hii aya. Katika hii aya ya Qur'ani hii ya Wahamadia wanasema hivi: Yesu alikaa msalabani saa kidogo. Miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile, Yesu akiwa mmoja wao, iliondolewa baada ya muda mfupi usiotosha kumfanya mtu afe. Kwa ajili hii Pilato alistaajabu alipoambiwa kuwa Yesu amekwisha kufa. Kwa hivyo hawa nao wanaleta hoja, wanasema ule muda Yesu alitolewa msalabani kwa sababu alikaa muda mchache haukutosha afe. Kwa hivyo wanasema hakufia msalabani, hakufia msalabani. Hawa wanasema Yesu msalabani alipigiliwa, lakini hakufia msalabani. Na ndio wanasema miili ya watu waliokuwa pale, Yesu alikuwa miongoni mwao. Kwa hivyo hawa Yesu kufika msalabani wanakubali, wanasema ni kweli Yesu alifika msalabani. Hawa nao wanasema Yesu hata harufu ya msalaba hajui, na ni Waislamu wote. Sasa Waislamu, mimi nawauliza, kama nyinyi wenyewe hamuelewani katika swala la kifo cha Yesu, mnazunguka barabarani mkiambia Wakristo nini? Kwa sababu nyinyi wenyewe hamkubaliani, Muislamu kwa Muislamu hamkubaliani. Wengine wanasema Yesu alisulubiwa, wengine wanasema Yesu hakusulubiwa. Ni kwa sababu hawana hakika na kifo cha Yesu. Hakuna Muislamu aliye na hakika na kifo cha Yesu. Ni kutafuta maneno hapa, maneno hapa, maneno pale kwa ajili ya kukataa kifo cha Yesu. Wapendwa, kifo cha Yesu kina ukombozi wa dunia. Shetani lazima atumie mbinu kuwavuruga watu wasikubali kifo cha Yesu. Ndio unaona Musa alikufa, kifo cha Musa hakina shida. Ibrahimu alikufa, kifo cha Ibrahimu hakina shida. Daudi alikufa, kifo cha Ibrahimu hakina shida. Lakini tukija kwa kifo cha Yesu, hapo ndio mjadala unakuja. Alikufa, hakufa? Ha? Alifufuka, hakufufuka? Unaona, kwa sababu shetani ndiye aliyeandika vitabu hizi mbili, amewakoroga. Shetani mwenyewe ndiye ameandika Qur'an. Shetani ameongoza Muhammad kuandika hii Qur'ani pamoja na walevi wake. Sasa kwa sababu shetani lazima angejikoroga. Kwa sababu gani? Hakuna siku unaweza ukafunika ukweli. Ukweli haufuniki na haufunikiki. Kwa hivyo hapa ndani ya Qur'ani, ingawa watajichanganya, lakini baadaye kesi ambayo Waislamu wako nayo ya kukataa kifo cha Yesu na wengine kukataa kufufuka kwa Yesu, ikipelekwa mahakamani lazima itupwe, kwa sababu haina ushahidi, haina ushahidi kamili. Maana hawawezi wakatetea kifo cha Yesu ama vile wanavyosema Yesu hakufa bila kutumia Biblia. Korani yenyewe haiwezi kujitetea, na kama kuna Muislamu anayenisikiliza anayetetea Yesu hakufa na Qurani peke yake, nimuone leo kunyeshe mvua ya makuguru. Hakuna Muislamu yeyote anaweza kutetea tu kifo cha Yesu, ati Yesu hakufa na Qurani peke yake, Yesu hakufufuka na Qurani peke yake. Nyote Waislamu mumechanganyikiwa, nyote Waislamu mmechanganyikiwa. Sasa kuna kitabu kiko hapa kinaitwa Mwito wa Mfalme Muislamu, kimeandikwa na Ahmadiyya. Wahamadia wanasema hivi, hebu sikiliza katika ukurasa wa 14. Katika ukurasa wa 14 wanasema Nabii Isa aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu baada ya kifo chake. Maneno nitakuinua au nitakunyanyua yanakuja baada ya maneno nitakufisha. Unaona, wanaenda katika kitabu cha Qur'ani. Hii hoja nzuri badaa.
Sijui kama mnaipata namna ambavyo ninavyoipata hapa. Kuna Qur'ani ambaye ni ya Wasuni bado na imetafsiriwa na Al-Muhsin Al-Barwani. Sasa hapa katika hii Qur'ani sura ya 3 hawa wanaijibu. Sikiliza vile mjadala utakavyokuwa mzuri hapa. Hatujagusa Biblia kwanza. Hapa tu ni Qur'ani peke yake, kieleweke. Waislamu wale wa kiherehere akina Salimu Denda, kujeni mpige kelele yenu. Tunajua nyinyi hamna lolote, ni kelele peke yake mmebakisha siku hizi. Sasa katika 3:55 Qur'ani inasema hivi. Inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu. Sikiliza, wewe Yesu, nitakufisha ndiyo nikunyanyue kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Wale ambao wanamfuata Yesu wako juu kabisa, kama vile Muislamu mwingine nilimsikia akisema, ambaye pia ni Muislamu muogo, anadanganya watu na Qur'ani na Biblia, anataka atumie Biblia na Qur'ani kujihubiri yeye mwenyewe. Anaitwa Nabii Elias, Nabii Elia. Huyo nani muogo mwingine. Sasa sikia, pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu. Sasa hawa wanasema Nabii Isa aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu baada ya kifo chake. Maneno nitakuinua au nitakunyanyua yanakuja baada ya maneno nitakufisha. Ni lazima tufuate kanuni ya lugha. Linalotajwa mwanzo lazima litendeke kwanza, lakini pengine maulamaa wanayojua kanuni hizi vizuri zaidi kuliko Mwenyezi Mungu. Unaona eh? Huenda wanafikiri kuwa ijapokuwa nitakuinua imetajwa mwisho katika aya hii, lakini ingetajwa mwanzo. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwenye hekima kinyume cha maarifa yetu. Anajua vizuri mno namna gani mawazo yanatakiwa yaelezwe. Katika usemi wake hakuwezi kuwa na kosa wala kupotoka neno moja katika mpango wa maneno yake. Ni mwamba wetu nasi ni viumbe vyake. Tunadhubutuje kuona kosa katika usemi wake? Lakini maulamaa wanaonekana kufikiri kwamba kunaweza kuwa na kosa katika usemi wa Mwenyezi Mungu na sio katika wao kuelewa usemi huo. Sisi hatuwezi kusema hivi, kwani tunaona ni maagamio matupu fikira hii. Hali tuna macho hatuwezi kutumbukia shimoni, hali tunajua hatuwezi kunywa kikombe cha sumu. Baada ya Mwenyezi Mungu tunampenda mtukufu Mtume Muhammad tu ni mkuu wa manabii wote. Hakuna mwanadamu mwingine awe nabii au la ambaye amefanya hata sehemu ndogo sana yale yaliyomfanya mtukufu mtume. Tuendelee tu tusikie hoja zao hapo. Hatuwezi kumheshimu zaidi mtume mwingine. Haiwezekani kwetu kufikiria kwamba Isa Masihi yu hai mbinguni, hali Muhammad mtume wetu mtukufu amezikwa chini ya ardhi. Hawa watu ni walevi ama wana shida gani hawa watu? Unajua kuna vitu vingine Waislamu wanaandika. Unajua hawa nao wanasema hawawezi wakasema ya kwamba Yesu yu hai mbinguni wakati mtume wao ako katika ardhi, ako kaburini. Na kwa mujibu wao wanasema Mtume Muhammad ni kipenzi cha Mungu kuliko Yesu. Kwa nini sasa Yesu awe hai na Muhammad wakati amekufa? Hawa ndio wanaadi. Wanasema bado Yesu angali kaburini bado. Sijui kama tunaelewana wapendwa. Wale ambao mnafuatilia, nataka niweze kurudia kwa muktasari. Nataka niwarudishie kwa muktasari, maana sitaki kuwaacha hata kidogo. Hapa kuna Waislamu wa Suni wanasema Yesu hakufika msalabani, alinyanyuliwa akaenda mbinguni akiwa hai. Wanangojea aje afe, ati akuje aoe alafu afe. Kuna Waislamu hawa wanaitwa Wasuni. Hawa nao Wanasema Yesu kusulubiwa, alisulubiwa ndio, lakini hakukufia msalabani. Alifananishwa kwao kama maiti na akatorokea Kashmiri. Wakati alipotolewa pale msalabani, alipotelea India, Kashmiri. Huko ndiko alienda akaoa, akazaa watoto, akakaa miaka 120, akafa, akazikwa mpaka wa leo kaburi lake liko huko Kashmiri, India. Sasa hao wanasema mtukufu mtume wa Muhammadi, mtume wao ni kipenzi cha Mungu wao, na haiwezekani yeye afe na azikwe na Yesu, maana si kipenzi cha Mungu, yeye aende mbinguni akiwa hai. Hawa wamekataa. Hawa nao wanasema ako hai, hawa wanasema amekufa ako kaburini, hawa wanasema ako mbinguni, hawa wanasema ako kaburini. Sijui kama unaelewa eh? Wote ni Waislamu hawa wote ni Waislamu bububu ambao lazima tuwafundishe habari za kifo cha Yesu. Haleluya! Ninataka nikuambie hivi, katika hii kitabu chao, katika ukurasa wa 23, hii kitabu ambacho kimeandikwa na Ahmadiyya, katika ukurasa wa 23 anasema hivi, kuna maneno hapa nimefuatana nayo hapo, nitakuja kuyasoma baadaye, si leo. Hapo kuna maneno mengine balaa. Ate jamaa ya mtume inakubali Nabii Isa akafa, bali na maoni pamoja na masahaba. Maoni ya jamaa ya mtume pia yanasaidia itikadi kwamba Nabii Isa alikufa kama kawaida, ikieleza tokeo la kufariki kwa Hadrat Ali. Imam Hassan alisema mtu aliyefariki leo hana kufu yake kwa hali nyingine, hana mfano wake miongoni mwa waliomtangulia wala watakaomfuata. Mtume SAW alipomtuma vitani alikuwa na Jibrili kuumeni kwake na Mikaeli kushotoni kwake wakimsaidia. Hakurudi vitani, ila alikuwa mshindi. Aliacha nyumbani wasio na silaha 700. Anafikiri pointi yetu ishaingia hapa, wakisema jamaa za mtume wanakubali ya kwamba Yesu kafa. Ni nini nataka niseme? Katika jamii ya Waislamu yenye imegawanyika katika madhehebu mengi, imechanganyikiwa katika swala la kifo cha Yesu, lakini Biblia iko wazi na Biblia haijichanganyi, na hakuna Biblia ya Wakristo inayosema Yesu hakufa. Wakristo wanaelewana, awe ni SDA, awe ni Full Gospel, awe ni Mkatoliki, awe ni nani, Biblia zote zinakubaliana kifo cha Yesu. Tunapata mjadala hapa kwenye hizi vitabu za Qur'ani, ati Yesu hakufa, oh, alikufa hakuvuka, oh, alienda mbinguni, oh, akali kaburini. Hiyo tumepata ndani ya Qur'ani, si ndani ya Biblia. Biblia iko wazi. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 15:3 hadi mstari wa 4, inasema hivi, kwa maana naliwatokea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Kwa hivyo Biblia inasema Yesu alikufa na inasema Yesu alifufuka, na kifo cha Yesu alikufia msalabani. Kwa hivyo Wahamadia waongo na Wasuni waongo, kwanza wakae kitako tuwafundishe habari za kifo cha Yesu. Lakini mtume wao huyu Muhammadi alikuwa hajui kusoma. Kwa hivyo wakati walipokuwa wanaandika na ibilisi wake hii Qur'ani, hawakujua kuna vitabu vingine viko na nuru ya kifo na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Waislamu mupende Musipende, muruke juu, muanguke chini. Yesu alikufa na akafufuka, na hakuna Qur'ani inayepatikana chini ya jua inaweza kusimamisha hoja ya kwamba Yesu hakufa. Hakuna. Utasikia Biblia inasema, Biblia inasema, chukueni hii Qur'ani mtetee. Hamwezi, kwa sababu ni maneno ya kutunga tu, ni maneno yasiyo ya kweli. Lakini Yesu mwenyewe kifo chake ni cha ukombozi wa dunia hii. Kifo cha Yesu ni kifo ambacho si kifo cha kawaida, ni ya kwamba shetani mwenyewe alikuwa anataka awaangamize watu wote, lakini kupitia kwa Yesu alimuua Yesu na Yesu akafufuka. Kulingana na kufufuka kwa Yesu, sisi tuko washindi. Sisi tunamhubiri Yesu aliyefufuka. Sikiliza katika Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa kwanza. Yesu alikufa na akafufuka, na tunahubiri Yesu aliyesulubiwa. Tunamhubiri Yesu aliyesulubiwa. Tunamhubiri Yesu aliyesulubiwa. Huyo ndio Yesu ambaye tunamhubiri. Huyu Yesu mwingine hajasulubiwa, huyu ni Yesu badia. Maana niliazimu nisijue neno lolote. 2:2 Wakorintho wa kwanza. Maana niliazimu nisijue neno lolote kwenu, ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Yesu Kristo naye amesulubiwa. Msalaba wa Yesu ni ushindi, na ndio leo Wakristo wanatangaza kifo cha Yesu msalabani na wanatangaza ufufuo wa Yesu kutoka kwa wafu. Na ndio katika kitabu kingine hapa ambayo Waislamu wanakisoma sana bila kuelewa, maana ni watu bububu. Unajua hata Qur'ani inasema Waislamu ni wajinga. Sasa Qur'ani inasema Waislamu ni wajinga, wacha nikusomee hapa, usije ukafikiria Muislamu atakusaidia kitu. Hakuna kitu. Qur'ani 2:104. Qur'ani 2:104 inasema Waislamu ni wajinga na ukiwategemea watakupoteza. Inasema hivi Qur'ani 2:104 katika fafanuzi yake, Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume raina, yaani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake, kwani sisi ni wajinga, hatujui ya madhara wala ya maslaha. Unaona, si Qur'ani yenyewe inasema kwani sisi ni wajinga? Ni mimi niliandika hapo, si ni hivyo? Sasa wewe unaweza ukasikia uchungu, wewe sikia tu, imeshaandikwa hapo. Sasa sikia, katika hii Qur'ani, yaani Waislamu wanapokuja kuhubiri wanakuja hapa wanasema katika 15:15 wa Korintho wa kwanza, nataka tusome. Inasema, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure. Kama Yesu hakufufuka, imani yetu ni bure kweli, mungalimo katika dhambi zenu. Na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea. Ni kweli, kama Yesu hakufufuka, waliolala katika Kristo wamepotea. Na kama katika maisha haya tunamtumainia Kristo, sisi tu masikini kuliko watu wote. Kama Kristo hakufufuka na tunamtumainia, tuko masikini kuliko watu wote. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu mmoja, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu mmoja. Kufufuka kwa wafu, Yesu kwa kufufuka kwake ndiyo tuko na tumaini, na Yesu kwa kufufuka kwake sisi tumepona. Kifo cha Yesu ni halali, kifo cha Yesu ni kweli. Ninaomba Muislamu yoyote duniani, awe ni Zakir Naik yule ambaye naye ananyanyasa watu na hiyo kizungu yake, awe ni nani ama ni nani, atakayeweza kutetea Yesu hakufa ndani ya Qur'ani tu, hapo ndipo nitakapowatambua kweli nyinyi ni Waislamu kweli kweli. Lakini unajua walienda kwa sababu walipata msichana huko wakasilimu, wakaanza kuenda na masipika barabarani hata kuhubiri. Wengine nao walifikiria kwa msikiti kuna ugali, Wakaenda wakapewa hivi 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 kitu kidogo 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 kidogo, wakazama. Kutoka hawezi kutoka, maana majini tayari waliwaingia. Sasa kutoka ni shida. Sasa kazi yao tu ni kuzunguka wakisema Yesu hakufa na hawana ushahidi. Wapendwa wa Kristo, mahali popote mlipo, na watangazia ya kwamba kifo cha Yesu ni kweli, na Biblia inatangaza kifo cha Yesu na ufufuo wake, na kwa kufufuka kwake amewamiliki wote walio hai na waliokufa, wote wamemilikiwa na Yesu. Katika Warumi 14 mstari wake ni wa 9. Ninapoenda kumalizia inasema hivi: maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia. Hiyo ni Biblia. Biblia zote zinakubaliana Yesu alikufa na akafufuka, lakini Qur'ani hizi zinapigana pumbo, alikufa hakufa, alikufa hakufa. Sasa hizi Qur'ani kwanza mnahitajika kuzitia moto mchome, maana haziwezi zikakuwa na ukweli wa kuongoza watu. Mubarikiwe sana. Kama kuna maswali naomba niweze kuangaliliwa. Kama kuna swali lolote, wacha nichukue simu iko hapa niangalie kama kuna maswali. Kama kuna swali karibu. Kama kuna swali naomba maswali. Mtu yeyote aliye na swali karibu. Leta swali, uwe Muislamu, leta swali. Yesu alikufa na akawa hai tena. Bado hapa kwangu sijaiona.
Kristo ametosheka.
Wametosheka?
Lazima ubarikiwe, ubarikiwe.
Asante, ubarikiwe sana, mbarikiwe nyote kabisa. Asante. Basi mbarikiwe nyote. Kufa ni kawaida, linalokatazwa na Qur'ani ni kuuawa na maadui zake. Kuuawa na maadui zake. Kuna mtu anaitwa Mbaraka Juma. Mbaraka Juma, wacha nimtafute kwanza. Usichomoke hapo hapo. Nakutafuta hapo hapo. Mubarak Musa amekubali ya kwamba Yesu alikufa, kile ambacho anakataa hakuuawa. Sasa kuja utuambie alikufa kwa njia gani? Kifo chake kilipatikanaje? Asanteni sana, Mungu aweze kuwabariki sana. Asanteni.